Wadau ambao asilimia kubwa tunanunua malighafi kutoka kwenye msitu wa serikali. Sawa hiyo. Swala la kwanza, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya malighafi ambapo toka awamu ya tano imeingia madarakani, swala hili kwetu tena imekuwa kihistoria. Hakuna ulanguzi wa vibali, watu wote tunapata malighafi kwa wakati. Lakini pili, tulikuwa na changamoto ya siku za hivi karibuni kuhusu utaratibu wa usafirishaji wa malighafi. Tulikuwa tunasafirisha kwa masaa 12 tu. Mheshimiwa Rais, kwa moyo wa dhati kabisa tunakushukuru. Sasa hivi semi ikitoka Mafinga mpaka inapofika Dar es Salaam ni usiku mmoja tu. Kwa kasi ya ukuaji wa viwanda imekuwa ni ya haraka zaidi. Lakini la tatu pia tulikuwa tunafanya kazi bila mikataba. Lakini kupitia serikali yako sasa hivi wizara imetuahidi kwamba utaratibu wa kupata mikataba, kuwa na uhakika wa biashara ni vitu vya msingi. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, tuna changamoto kubwa nyingi, lakini kwa uhaba wa muda naomba niziseme tatu. Sekta yetu sisi ina changamoto kubwa sana ya tozo. Yaani tukizungumza habari ya utitiri wa tozo, sekta ya misitu naamini na yenyewe inaweza kawa kati ya changamoto ambazo zinaongoza. Mathalan, mpaka sasa hivi tozo ambazo ziko rasmi za mamlaka mbalimbali ni zaidi ya 19. Zao moja hilo hilo lina tozo zaidi ya 19. Na ni afadhali kuna tozo nyingine ziko moja kwa moja zina one stop center, lakini sasa hivi tumekuwa na tozo za halmashauri, especially sesi. Ukifika huko Mheshimiwa Rais, umetupunguzia tutumie muda mfupi kufikisha malighafi sokoni. Lakini sasa hivi changamoto kubwa imekuwa ni hizi tozo, especially zaidi sana sesi za kihalmashauri. Unaweza ukabeba mzigo huko, ukifika njiani mtu anahesabia mbao zaidi ya 2000, anahesabia pisi moja moja zaidi ya nusu saa mpaka masaa mawili matatu, wakati mwingine mnatumia tu kubishana kwa ajili ya sesi. Mheshimiwa Rais, ushauri wetu tulikuwa tunaomba hizi tozo zipunguzwe, na hata kama zikipunguzwa ziwe na one stop center. Sababu ukiangalia mara nyingi, kwa mfano sisi tunanunua malighafi kwenye msitu wa serikali, kule serikalini tunachukua 5%. Unapotununua tu mti wanachukua 5% kama sesi kwa ajili ya halmashauri. Lakini ukishazalisha hizo mbao zinapoanza kusafiri unakutana na kizuizi, wanachukua tena 5%. Sasa zao moja hilo hilo linakuwa na tozo kabla hujazalisha na inakuwa na tozo wakati umeshazalisha. Tulikuwa tunashauri tozo hizi zibaki kwenye senta moja, ili dhana ya viwanda ambayo rahisi sisi tunaamini umeisimamia kwa umadhubuti mkubwa iendelee kutekelezeka. Sasa hivi hiki na chenyewe kimekuwa ni kikwazo. Swala la pili ni swala la VAT. Tafsiri ya VAT ni value added tax. Lakini kwetu sisi tumekuwa na kitu kimoja cha kushangaza kidogo. Mti ukiwa umesimama, yaani tunapokwenda kununua sao hilo, umeshatozwa VAT. Sasa tunashindwa kuelewa tafsiri halisi ya VAT ni baada ya kuzalisha, kwamba umeongeza thamani, sasa VAT ndio ichukuliwe. Kwetu kule sisi ni tofauti. Kabla ya kuzalisha mti ukiwa umesimama pale, 18% inachukuliwa. Changamoto inayopatikana hapa ni kwamba uwekezaji wa kimtaji kabla hata hujaanza hiyo kazi inakuwa ni kubwa sana, 18%. Na ukiangalia kule misitu yetu unaweza kununua kuanzia milioni 20, 50 mpaka 100. Kwa hiyo ukinunua mzigo wa milioni 100, VAT ambayo kabla haijawa processed umeshachukua 18%, ambao mwisho wa siku hata utaratibu wenyewe wa urejeshaji inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaomba na tunaamini utaratibu huu ukibadilika, VAT ikatozwa baada ya kuzalisha, tunaamini ulipaji utakuwa ni mkubwa, kwa sababu atakayetakiwa kulipa hiyo VAT atakuwa ni mtumiaji wa mwisho. Swala la tatu, Mheshimiwa Rais, sasa hivi, zamani sisi tulikuwa tukitumia malighafi za misitu, tulikuwa tunatumia kwa kiwango fulani, labda zao kubwa lilikuwa ni mbao. Leo ukienda kule Mufindi kuna uzalishaji wa mkaa mbadala, yaani kwamba yale mabaki baada ya kuchakata magogo watu wanazalisha mkaa. Lakini ukienda kukutana hii product ya mkaa ambayo kimsingi katika mazingira ya kawaida inatusaidia kwanza kulinda mazingira, kwa sababu ni mabaki ambayo kimsingi tulikuwa tunayatupa. Lakini haya na yenyewe yamekuwa na changamoto, yana VAT ndani yake. Lakini ukija unakutana pia na NEMC, yaani NEMC ambaye sisi kimsingi ndio tunamsaidia kutunza mazingira kwa mujibu wa kile anachokisimamia, lakini NEMC naye anakuja tena kutuchaji. Kwa hiyo unakuta ni zao ambalo tukija sasa huku sokoni bado tunashindwa kushindana na hawa wenzetu ambao tunakuta ni teknolojia haribifu, yaani kwamba misitu inayokatwa ambayo inatengeneza mkaa, tunapokwenda kushindana sokoni tunashindwa kushindana kwa sababu tunafanya kazi kwenye kitu kile kile kinachofanana. Swala la nne na la mwisho ni swala la furniture. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, kauli zako nyingi zimekuwa zikifanya kazi, lakini kauli ya kuendelea kutumia furniture ambazo zinapatikana ndani ya nchi bado ni changamoto. Sisi tunaamini kama haya mengine yote yamewezekana na viwanda vinakuwa, Mheshimiwa Rais, hili swala la kutumia furniture zilizoko ndani ya nchi likitekelezwa vizuri, tunaamini hamasa kubwa ya kupanda misitu na hata haya mabaki, kwa sababu watu wengi tumetengeneza furniture.
Lakini ukija ukizipeleka sokoni unakuta furniture ya Kichina inauzwa chini zaidi kuliko wewe. Lakini hata ukiingia kwenye kila ofisi ya serikali unakuta bado wanaendelea kutumia furniture ambazo ni za serikali. La mwisho kabisa ni swala la miundombinu. Mheshimiwa Rais, tunaomba utusaidie. Umetupa muda wa kutembea masaa 24, lakini hali ya miundombinu kwenye mazingira tunayotoka ni migumu sana. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana na tunakutakia kila la heri. Asante sana.
Asante Singida.